Yes, watu wangu, karibu tena ndani ya Nakoz TV. Kama huja subscribe, subscribe. Na kama kuna watu wenye hawajui kutuhusu na wanawajua, makosa ni yako man. Waambie wakuje pia huku wote waitane wakuje wa subscribe. Yeah, leo niko na story very interesting. Niko na jamaa hapa ndio wenye story sasa. Yeah, tutawajua ni wakina nani, then we shall take it from there. Wewe tukuite nani?
Mimi najulikana kama Brayo. Though wananiita nyumbani wananiita Saji, lakini I'm Brian.
Oh, na huyu?
Kwa majina naitwa Madison, ya nyumbani ni Mato.
Oh.
Vijana tumemaliza shule, tumetoka form 4 hapo ni hapo 2019, 2019 after form 4 2018, so 2019 uko idle. Halafu unasikia form imejipa, kuna kazi mahali. Wewe kama kijana obviously utaikimbilia. Laikipia tujaienda huko, lakini tunajua tunaenda huko juu ya kazi.
Kazi.
So iko tutafute stakabadhi. Mosi ilikuwa tu kitu kama ilikuwa certificate ya primary. In fact hata ilikuwa ya seko ya primary. So tukaona hii ni kitu tunaweza acquire. So hivyo hivyo nikatengeneza yangu, akatengeneza yake. Kitu ingine si ni ID. ID yako na yake, niko na yangu.
Na certificate ya primary peke yake, nini ilifanya ufikirie? Nini ilifanya mfikirie ni kazi legit?
Sasa unajua hiyo time tulikuwa azini tumetoka shule, bado hujafanyako kazi yoyote. Sasa hata ukiambia ni certificate ya primary, hatukuwako na hii akili ya kuchapa, oh, tufikiria ati oh nini. Hiyo ilikuja tu kwa mind, sasa tumefurahia. Si tukaenda tukachapa hiyo ID photocopy, hiyo na ID na certificate, tukachapa ID. Sasa akili ya kufikiria vitu za ndani hatukuwa nayo.
Ni ile sisi tuliona walitaka kufavor kila mtu, so waliona waki stick tu kwa form 4, maybe huyu mwingine hata kuwa hivyo, so wakasema tu yoyote. Though sasa venye nilisikia pia kila zite zafanya, so ya form 4 nikaeka kando, nikajua tu kama ni kazi tunaenda si wote. Na si hivyo hivyo haraka haraka, pesa ndio ikuwa, lakini transport penye ilitoka hata you can't tell.
Transport ilikuwa pesa ngapi?
Transport nakumbuka transport kutoka hapa. Okay, safari yote ni kama ilicover 1800, si ndio? 1800 each. By the way, hii ilikuwa first time kwenda Laikipia. Ilikuwa first time. Na tumepewa tu direction. Tumepewa tu direction, mkifika Nakuru tutawa direct, mnachukua na gari, mkifika Nakuru mnachukua gari inaenda Nyahururu. Nyahururu tena tukifika Nyahururu ndo tunaambia tena mtachukua ingine ina connect mpaka mahali place inaitwa Makutano. Tena tukadhani tumefika kutoka Makutano, tena mnachukua nduthi kitu kama 250 to so kufika sasa mahali tunaenda.
Na hamkuona kama mna risk juu by then kulikuwa na vita Laikipia? Hamkuona kama mna risk mkaona labda mnaweza give up kurudi nyumbani? Nini ilikuwa ina push kabisa muende kazi hiyo?
Sasa hata tulikuwa na morali sana juu tulijua ni kazi. Kwanza tulisikia kazi ya kampuni. Sasa kuja kwa mind yetu tukasikia kazi ya kampuni, tukawa na morali sana ya kuenda huko hivyo.
Kajua ni pesa mzuri.
Tukajua hiyo sasa ni pesa mzuri, at least itatusaidia mahali. So hata hatukuwa na ile ati oh tunaenda mahali dangerous ama nini. So si tulikuwa tuna hiyo morali ya kwenda.
Karibu kitu 100 meters away mahali tunaenda. Juu venye tulifika kupiga simu tukaambiwa tembeni tu kiasi, songeni tu mbele mtaona gate ya green. So kwa mind tunajua hii ni kampuni bigi, tumefika. So kusonga kusonga tukafika gate tukaona by then ni green, lakini the moment tumefika hivi
Dalili ya kampuni.
Dalili ya kampuni hatuoni. Juu tuli expect building kubwa kubwa. Alafu in fact hata on the way tukienda tungefika mahali ningeona Simba Cement. So mimi si kutaka kujua ni branch gani, ningejua tu sasa tuko karibu. Kumbe iko very different sana.
Kumbe mnaangalia kwa wenyewe.
Kumbe tunaangalia hapo wenyewe. Ndani venye tuliingia tu ndani hakuna building niliona. Kitu ningeona tu ni hizi tractors. Mosi hizi ulima barabara hizi. Hiyo ndio kitu ya kwanza niliona. Sikuona any building form of a house. Hivyo sikuona.
Sasa what was your reaction after kuona hakuna building ni matrakta tu? Reaction yako kwanza nini ilikam kwa mind yako?
Nilijipata tu nimeisha, mwenyewe nimeisha tu. Juu venye tulikaribishwa vizuri tukaingia. Kuingia katuambia kaeni hapo. Hakuna nyumba. Nika kitu kama tunaweza sema Hutu tuvibanda twa watchman.
Ka structure tu.
Ah, ka structure tu kwa Kako na rumu tatu.
Kama mama mboga ama.
Tukaingizwa hapo, kaambia kaeni hapo mutulie.
First thing mi nilise okay, mi nilifeel ni kama hapa tumeuzwa juu kampuni, alafu sasa tunaona tractors. Okay, nilianza tu kupiga mind nyumbani, I wish by that nili regret singetoka nyumbani.
Hamkuhofia kama labda mnaweza kuwa mnakidnapiwa ama kitu kama hiyo, haikuja kwa mind?
Hizo ndio vitu zilirun kwa mind, lakini sasa sitaki kuexpose juu nikiexpose tukiongea na huyu msee hivi tunajifanya tuko poa tu, as in tuko satisfied, lakini ndani deep down tunajua hapa ni kunoma.
Yeah, sasa mshakaribishwa. Kazi ya kwa hiyo kazi mlikuwa mmeitiwa ni gani sasa after mliuliza, si ndio?
After tumefika hivi ametuambia tutulie hapa kiasi, akaingia huko ndani kiasi, huko kwa matractors huko nyuma sasa. So akarudi. After amerudi, si tukasema lazima tuulize ni jioni inafika hatuoni mahali tutalala, so lazima tumuulize tuambie way forward. Kitu ya kwanza tulimuuliza tu, okay, si mlitutaka alafu tumefika, ni kazi gani imetuleta hapa?
Mkaambiwa kazi ni nini?
After kumuuliza kazi ni nini, akatuambia kazi yenye iko ya kungoja hizo matrakta hizo zikitoka hapo hivyo kwa kampuni wakienda kuunda lami.
Sasa kungoja, unazingoja zikiwa kwa hiyo compound ama mnaenda nazo?
Azini zimetoka. Zimetoka kwa hiyo compound. Zimeenda kuunda lami. Hata ikwe wapi. Hazirudi sasa, zinarudi huko hivyo. Huko huko usiku ikipata huko zinalala huko. Sasa hiyo ndio itakuwa kazi yetu, unalala pale ukichunga zile tractor zile, unalala ndani.
Mnalala ndani ya hiyo tractor mkijichunga.
Unalala ndani ya hiyo tractor. Yeah.
Na by then Laikipia hakukuwa kuzuri.
Hiyo time hakukuwa kuzuri, kulikuwa kubaya sana.
Sasa after mshauliza kazi mshaambiwa hivyo. What was the next step?
After tumeambiwa hii ndo kazi, okay, tuliuliza tu swali ya kwanza. Na hii ndo kazi tukitoka nyumbani tuliambiwa ni kazi ya kampuni. Mbona hamkutuambia tu direct tunataka securities? Juu si tukitoka nyumbani tulijua tunafanya kazi ya kampuni. Hapa away hata hiyo kitu ina security ilikuwa mbali sana na akili yetu. So kumuuliza hivyo akasema, oh, si tulisema ni kama hamukupata full information. Tukamwambia hapana. Mtu alituambia tunakuja, tulijua tunakuja kazi kampuni. Ndio tu kujua ni kazi gani, lakini tulijua tu kampuni. Kampuni obvious tulijua tu ni kazi tunaweza manage.
Mlijua mshahara ni mnono.
Tulijua mshahara. In fact by that tulijua mshahara ni mnono. So hata hii yenye tunaambiwa after sasa tumejua kazi ni kukaa huko kwa matrakta huko nje. Obvious zikitoka hazirudi the same same day. Zinaweza kaa huko kitu kama 2 weeks zikiendelea na kazi. So after tumeambiwa kazi itakuwa kulalanga huko mkizingoja, alafu tena mshahara tunaambiwa ni 7K. So it was like 7K alafu unahatarisha maisha. The other thing ni hizo siku Laikipia kulikuwa kubaya. So
Na mahali pa kulala mlikuwa mna like mliambiwa aje pande ya kulala mtakuwa mnalala wapi, kula mtakuwa mnakula aje? Kwa hizo 7K tu ama kulikuwa na another plan?
Sasa kwa hizo 7K, kwanza first tukitoka huku, wazazi walituambia kuna kijana anatoka huku. Mtaenda kufanya tukikaa na yeye. Mwezi ikiisha mshapewa pesa zenyu, mshapata mshahara, ndio mtajipanga, mtaona mnaenda wapi. So tulienda si tukijua hivyo. Kufika huko tukapata vitu ni different. Tukapata sasa huyo jamaa yeye ako na bibi, ako na familia. Na mahali penye anaishi hata si hatuwezi tosha hata watu watatu venye tumeenda hivyo hatuwezi tosha pale. So hapo ndio sasa hata akili sasa ikachanganyikiwa. Mind ikapotea kabisa. Hizo ukiona hizo pesa yenye unatuambia 7K. Tukupiga hesabu. Nataka utoe pale breakfast, lunch nataka utoe, supper nataka utoe. Na hujapata mahali pa kulala.
Tusimamie hapo kidogo. Sasa after mshafika huko, mshapata disappointment. Hamlali, hakuna pa kulala. Hiyo jioni obvious mlifika kama mko njaa. Mlikula nini ama What happened after mshafika huko, mshajua your fate?
Okay, immediately after tushajua way forward, kitu ya kwanza ilikuwa tu ni kupiga simu nyumbani. Napigia mamangu, Mato anapigia mamake, Dan mwenye tulikuwa, yaani kila mtu sasa anapiga simu kwao. Venye tumekuja si venye tulitarajia. So pia nao wako worried. Kitu ya pili, njaa tumekuwa nayo the whole day, hata ni kama ishapotea. Ishapotea as in akili sasa imesimama.
Juu ya wasiwasi.
Juu ya wasiwasi tunajua. Yaani hatujui juu hata tukiangalia mahali tutalala tu hiyo siku hatuoni. Ni tu kibanda yenye tuko ndani na hakuna dalili hata ya malazi, hakuna kabisa.
Wakati mko huko sasa, mlikuwa na kitu kwa mfuko ama fare imeisha yote kabisa iko zero?
Okay, nakumbuka tulikuwa tumebaki na kitu kama ni pesa mingi ni tuso. Tuso, hiyo ndio pesa kila mtu amebaki nayo. Mi tuso, Mato karibu almost tuso. Hiyo ndio kitu iko kwa mfuko.
Nyinyi watatu tu so.
Eh, kila mtu tuso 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 kwa mfuko.
Oh, so hiyo ni six so.
Hiyo ni six so.
Of which mngeanza kurudi hata ingeguza safari.
Hata hiyo sasa hata haiwezi fika tu a quarter ya journey ya kurudi sasa mahali tumetokea na nduthi. Hiyo haijafikia hata.
Watazamaji, hii safari yenye tunasema hawezi rudi ni kutoka Western Vihiga County hadi Laikipia. Yeah, so wako Laikipia na 200. Yeah, sasa after mko na hiyo 200 mmetoka hoteli, mlienda kulala wapi na ilikuwaje?
So after tumetoka kwa hoteli, sisi ndo hao tu polepole tukaingia kwa hiyo kampuni juu walitupia by that time fulani haifai ifike kama bado mko nje. Sisi tukaingia hapo tu, hapo tu ni kama tu huyo ako ka nyumba ka watchman, lakini yako ni kama bati though hakana mlango. Sisi tukarudi hapo tukakaa hapo ndani. So by the way nakumbuka kulikuwa na taya mbili za tractor hizi kubwa, alafu mbili, alafu kuna board, kulikuwa na board juu yake. So hapo after tumefika hapo ndo tulifanya kama tumeikalia sasa. Bado tunapiga mind. Huyu msee akakuja tu akatuambia okay, juu huko kwangu kuko hivi na hivi na hivi. Alafu msee anatuambia kwangu kuko hivi na hivi na hivi. Huyo ndo same same guy tuliambiwa atatu accommodate. So yani the moment anakuja anatupea news na feel tu ni kama heartbreak. Juu anatuambia hivi na tukitoka nyumbani tuliambiwa hivi. Akakuja akarudi, si tukabaki hapo. Hapo ni around kitu 7, 7:30 jioni. So akatuacha si tukakaa tu hapo watatu, uzuri tulikuwa watatu. Tunafika mahali tunaisha tu kabisa, alafu tena tunakumbuka we are men, alafu tumekuja huko kutafuta. Though ime backslide, lakini tunajipea tena moyo. Si tukatulia. So hapo ni communication tu nyumbani. Unapigia tu mtu unajua, kupeana tu information, hey, kuko na hivi, kuko hivi na hivi na hivi, kumeumana. Nakumbuka hiyo jioni nikitoka nyumbani nilikuwa nimeacha kama mi. So
Kama mi mpoa.
mpoa wangu sasa mfavorite. So by the time alikuwa chuo kwa form 4. So hivi hiyo jioni 7:30 nikaona text. Eh, mambo, mlitembea aje? Alafu before hata nireply text akacall, eh, mko aje? Within 1 minute nilikuwa nime explain kila kitu. So
The entire journey from penye mmefikia kila kitu ulikuwa ushamwambia.
Within that one minute nimemchapia kila kitu. So pia yeye ako ameshtuka. Ameshtuka kabisa mpaka hata akaanza kulia kwa simu. So the first reaction angefanya, kaniambia tu, so akajua hapa maybe tuanze tu kupiga akili ya kurudi nyumbani. So the first step alifanya tu ni akaniambia niko na six so kwa simu, acha nikusukumie, alafu ziendelee muendelenge kutumia tumia, at least tuone kama mta manage. Kidogo tu amekata simu akatuma six so zimeingia. Akanicall tena akaniambia at least hivyo tu my encouragement, juu anajua obvious hatufai kulia sisi wanaume Obvious, moyo na imevunjika.
Obvious umevunjika roho.
So hivyo tu kidogo tu ana call, as in but that she was caring hivyo tu. Okay, akikata tena mwingine, as in calls zilikuwa zinaingia call after call, call after call. Juu sasa nyumbani wako scared, wanataka wajue watoto venye wamefika. Yani though tumewashtua, lakini mpaka tu huyu ana call mamangu, ana call mamake Mato, ana call mamake Dan, ana call. Apart from that our sisters pia nao.
Sasa wewe na yeye mpoa wako alikuwa aje na ama alikuwa wapi?
Tulimwacha tu huko hiyo day before tuende. Jioni tulienda tukawameet wote, wangu na huyo. So ile kuambia tu sisi tutakuwa karibu, tunatoka na mahali pe tunaenda Ni mbali sana.
Ni mbali.
So although hakufurahia,
Walikuwa wanataka endelee na nyinyi hapa.
Eh, hawakufurahia, walitwako majozi kidogo. Lakini sasa after all ikabidi tu sasa ni kama
Utafutaji sasa.
twende tutafuta hata at least na watakuwako at least wako poa.
Yeah. Sasa mambo ya kupigana simu imeenda hivyo imeisha. Kuliendaje after that?
Hapo by the way tumepigana simu at least. Alafu apart from pia mpoa kutumaka kitu, kuna huyu mwenye alituconnect kuje huko pia. So after yeye amesikia amepata hii news, hakufeel poa. Si tulidhani ametusaliti, lakini venye alireact pia yeye aliregret akasema mi sikutaka hii wapate. So kiasi kiasi pia akakata simu, nakumbuka akatumanga pia 7 so. So unapata saa hii tumekuwa na kitu around 1300. At least sasa hiyo yani ni kitu tunajua in case kukiharibika hii ndio tunafaa kushika tukitoka. So akatuma yeye anatuma tuambie eti tukule kitu, lakini si tunajua hii hata si ya kula kitu. Juu hata hii appetite ya kula kitu hatuna.
Hakuna.
Hatuna kabisa. So unapata hiyo jioni tuko na 1300. So kila mtu anakola anatuambia acha tuone kesho, kesho by 7 nitakuwa nimepata kitu. Na hao ni karibu unapata masista za huyu wangu pia wadan wanatupromise tu hivyo, nitatuma kitu, nitatuma kitu. So hapo si kawa wanaume pia tu kufa moyo sana. Tukajaribu kubebaka ka stress tuko nako tukasunda kando. Sasa ni majokes kiasi, at least mnacheka juu hata mkilia mtasaidika na nini?
Shida isha happen. Hakuna hata mkilia itajisuluhisha.
Hata tukilia baadaye itakuwa solve. So majoke tena kiasi, yani mpaka tunachukua simu tunapiga picha penye tutalala, tunacheka tu.
Zimelala. Moja imelala huku, ingine imelala huku. Sasa hiyo ambayo iko juu. Sasa hiyo ndio kitanda ya watu watatu. In fact hata si watatu. Pia tulienda pale tukapata tena mwingine. Mwenye anafanya hapo sasa, mwenye yeye amekaa kako hapo amezoea life yapo hivyo. Akawa wanne.
Sasa watu wanne.
Watu wanne.
Wageni watatu, mwenyeji mmoja.
Mwenyeji mmoja.
Mwenyeji amezoea.
Amezoea.
Tupe story sasa.
So si tunapiga story hivyo. Nakumbuka tulikuwa tumebeba kitu kama kashiti. Obvious tungebeba tu juu tunajua tunaenda mahali pageni. Tulikuwa tumebeba in fact si kashiti, ka blanket hivi kiasi tu kenye kanaweza bebeka kwa bag. So tukatoa hako. In fact hatujalala kwanza, tukakatoa tukaka ready. Bag si nimekuambia hii kitu tulikuwa haina mlango. Na bag so tukachukua at least bag tukaisunda hapo kwa mlango. So iact kama mlango. So that
So bag ilikuwa kubwa kiasi gani?
ilikuwa kwa kiasi yake yenye inaweza beba nguo zangu za mato hivyo. Si ikuwa kubwa vile. Lakini tuliisunda tu hapo. So iko na height yake kiasi so that kitu kama dogi ikikuja at least ijigonga kwa hiyo bag na irudi.
Bag ikakuwa kama mlango. Unajua height ya bag wewe? Height ya bag ni kama nusu mita, hata nusu mita ni kubwa, nimepea kubwa. Lakini acha tupie tu nusu mita. Dogi hizi ruka nusu mita.
So tuliona hatuna other option. Hakuna kitu mtu alitoa. Kama ni viatu angetoa. Juu by the Laikipia ni baridi nayo mtu wangu na climate ya huko ni noma. Baridi nayo inapiga kupiga. Hata hauwezi toa viatu ati utoe viatu unataka kulala. Nakumbuka tulilalanga tu si wote kwa hiyo board. Huyo mwenyeji tumesema yeye ndiye alilala kando, lakini akatuachia space at least wageni tulale kwa hii mbao.
So ilikuwa bodi ya meza.
Ilikuwa hii board ya meza. You can imagine ni kiasi tu hivi lakini ilifaa kushikilia watu watatu.
Juu yeye mwenyeji huko ako na kanyumba huko. Sasa alikuwa sasa yeye amekuja job, hiyo masaa yake imefika kuja job. Sasa akakuja ile harakati akakuja akatupata pale. Na sisi sasa tukakaa tuna pale hiyo siku yote sasa ilikuwa ni kuchapia tu story. Kituambia venye hapo mambo inaendelea. Kituambia kazi yenye mmekuja hapa, kazi ingine ngumu sana. Hizo trakta zikienda kulima huko kwa njia ama zimeenda kuunda lami, kuweka lami. Kitu ya kwanza hizo nini zinatumia diesel. Zinatumia diesel, unazunguka the whole day imelima. Sasa ile jioni kuja wanapima ile mafuta imefika wapi. Na inalala. Na unajua tu venye kitu ya diesel inakuanga tu. So ikifika asubuhi ama hiyo nini ikipoa, almost haitakuwa penye ilikuwa ile mafuta. Itapungua kidogo. Sasa wala kuja asubuhi kuangalia pate imepunguka, itakuwa kesi ingine.
Itakuwa umechota kauza.
Sasa itakuwa umechota umeuza na hizo pesa wataangalia umekaa imepunguka kiasi gani na watakata kwa mshahara wako.
Kwa hiyo 7,000.
7,000
7,000 yenye wamekata ndani ya chakula.
Ya chakula. Sasa sisi tukakaa tukaona Sisi tumekuja 7,000. Tena ndio hiyo kitu yenye sisi hatujai experience kwa maisha yetu. Tukaona hapa sasa ni kama mchezo.
First thing asubuhi after tumeamka tu, ajaribu kutafuta kajua kiasi tuotenge, huyu msee akakuja mwenye alituacha jana akaenda kwake kulala. Akakuja, si tukamwambia reality, si tunaenda nyumbani. After tumwambia hakuwa anataka tuachane. So akazushana na sisi kiasi, sisi tukatoka hapo penye tulifaa kula jana, penye tulikuwa tutakuwa tunaandikwa chakula. Sisi tukaenda huko tukakula, at least hiyo tuko na appetite. Tukakula, tukarudi hivi. Karudi hivi tukiotanga kajua kufika kwa gate. Kaa tumeingia tu, tukachukua bag, tukaambia tu nyumbani, si tunatoka, tutangoja hata hiyo transport ijae. Zitakujanga tu si tukiendelea kufoot. Tukachukua bag yetu si tukatoka. So wakatuuliza ati mnaenda nini? Si mngengoja kiasi, tukatuambia kama watafaa kutumia pesa, tutumanga tukienda.
Sasa ndio wa nyumbani.
Sasa watu wa nyumbani. So si tuliendeleanga tu kutembea, by the time tunafika mahali story kiasi, watu wa nyumbani wanapiga, mnaendeleaje? Tukamwambia si tuko tu footing, ndio ikikuja ni hivyo tu. So tukafoot tunajaribu kucover hii distance ya 150 and with kutoka Makutano penye tulishuka tukikuja. Tukafoot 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 almost tunaenda kuimaliza. Ndo hapo tumeisha sasa. Maji yenye tulikuwa nayo tumekunywa, tumeisha kuisha. Baki tunajaribu kubadilisha badilisha ndo at least mtu again energy tuendelee. Hivyo tu. So tunaenda kuimaliza ndo cause tulikuwa tunajaribu kusimamisha mtu ati atuokolee lift, hakuna, hakuna. So kuna tu mzee mmoja atokea huko na Probox, tukainua mkono akasimama. By the time tunamwomba lift, kajaribu kuwa mwashi hapa, hata katutusi. Mnanisimamisha kwani gari ni ya mama yenu? Kitu kama hiyo. So but baadaye tu akatukubali tukaingia. Sasa hapo almost tushafika, anatuonyesha tu penye tutapata stage, alafu tupande gari.
Kumbuka hiyo ilikuwa time ya corona. Sasa hata tumechanganyikiwa sisi wote tuko confused. Ilifaa zile viti za watu watatu ikaliwe na watu wawili kwa gari.
Oh, kwa gari sasa.
Lakini sasa sisi tukaenda tukakaa sisi wote watatu.
Juu mlikuwa watatu mkakalia hizo viti zote tatu mara moja.
Tukakaa sisi watatu. Sasa tukaenda kufika katikati ya safari, tukakutana na traffic, katusimamisha. Kusimamisha kuja kakagua gari, ukapata sisi tumekaa tuko close na ilikuwa hapa katikati tusikuwe na mtu. So sisi watatu hivyo tukasukishwa na conductor na kuambia watu wa gari nyendeni.
Hapo mshalipa.
Tushalipa 450 450 450 kila mtu. Akamwambia dereva enda na gari. Dereva akajaribu kubegi, lakini sasa akamwambia enda ama hata kwetu wachukue sasa sisi nyi wote tuwaeke hapa hivi. Ikabidi sasa dereva ameenda, pesa zetu zimeenda, sisi ndio hao tuko kwa shida tena, tumeingia kwa shida, tumeshikwa.
Mko no man's land. Yeah, sasa after mshashukishwa kuliendaje?
So kushukishwa tu hivyo, hata hawakutubembeleza by the. Tumeshukishwa hivi direct tumepelekwa kwa Land Cruiser. So ni hapo, yani tuko kwa ngori, hatujamaliza ngori. Tulikuwa tunaondokea ngori, si hapa tena tumeshikwa. Hatujawahi shikwa kwa life yangu, lakini sasa si ndo hao tuko kwa Land Cruiser. So hapo tena stress ndo hizo, unapata machozi inatoka, tujui itafanya aje. So kidogo kidogo wakakuja tena wakatuuliza tunatoka wapi nini. So by the time walikuwa wanatupea tu kitu kama 2 minutes tumeelezea kila kitu. So mpaka wakashangaa ati mnatoka Vihiga. Vihiga na Laikipia zinapatana aje? So kuelezea tu hivyo wakatutishia tishia tu hapo, wakatuambia tulete ID, tukaleta, nikatoa yangu, Mato akatoa yake. So kitu ile hiyo alichekesha, huyu mzee naye tuko naye Dan, naye hakuwa na ID, akatoa ya mamake. So walicheka tu. Oh, wakadanganyisha tu wanaandika andika kuna DC wanatoa hapo. So wakatuambia Monday, basi hiyo ilikuwa Saturday sasa. By Monday tunawahitaji kotini na tukiwahitaji tutapigia simu si ya. Wakatuachilia. Wametuachilia. Sasa hatuna transport ya kuendelea mbele.
ID mkarudishiwa.
ID tukarudishiwa. Lakini sasa tutatoka hapo aje? Mpaka tukajaribu kuambia tulikuwa tumepewa wewe konda transport. Mtatusaidiaje? Wakatuambia sisi tumewaachilia, tena mnataka tuwalipe ama tuwarudishe hapo. Oh, sio si hao tumetoka tumeanza tena kufuti. Kufuti kiasi tukapatana na mother mwingine hapo, sijui alikuwa nao lakini yeye alikuwa amevaa raia. So naye ndo akatuhurumia tu. After tumemuelezea tu, nakumbuka alitoanga kitu kidogo akatuambia ongezeni kwa transport, at least nyinyi muendelee. Ametupea hivyo lakini sasa hatupandi juu hata haitoshi. Si tukaendelea tu kufuti, tukafuti, tukafuti, tukafuti. So by the time almost tunaelekea kufika Nyahururu town sasa. Ndio tukapata mzee wa nduthi akatufikisha. So hapo tukafika sasa stage yenye tunafaa tupande gari, huyu aende Nakuru, huyu Dan Aende Nakuru juu anko yake alikuwa Nakuru, akamwambia wewe kuja tu uingie Nakuru utakupata. Na sisi tupande sasa tuchukue gari. Sasa hata turudi nyumbani, mzae wangu ashapata simu, so akatupigia simu akatuambia hiyo transport inatosha kufika Nairobi, lakini
So yeye ako Nairobi anataka sasa msikuje nyumbani, muokoe transport muende sana Nairobi.
So tukaona tena Nairobi, okay, si mbaya juu kumbuka tumetoka shule juzi, so hata Nairobi hatujai kuwa huko. So pia tukaona acha at least tuingie Nairobi. So ni hivyo tu tukafika stage tuka make sure tumelipia Dan transport, akakata ticket, tukampea receipt, tukaachana, tukagoteana hivi, akaingia gari ya kwenda Nakuru. Sisi hao tukapata yetu ya kuelekea Nairobi sasa. So hapo kakitu tumebaki nako kiasi juu nakumbuka kutoka Nakuru tulitumia sasa ilikuwa 7 so. 7 so, 7 so hadi Nairobi sasa.
7 so hadi Nairobi.
So hiyo 7 so tukabaki, nakumbuka tukabakingi na mtu kama ilikuwa kitu kama 5 so 5 so hivi. Juu pesa nazo walituma. Walituma tuma, so unapata mpaka wakaleta excess. So kwa hiyo tumekata ticket, tumekaa kwa gari. Ndo at least hao mahawkers wakaanza kupita pita, ndo tukachukua kitu tukabaisha hapo. Nakumbuka ilikuwa kasoda kiasi na biscuit. So hata hatutaki kitu mzito, hatutaki hata kutembea tukitafuta ati hoteli. Hizo at least tushikilie tufike Nairobi.
Hiyo time mko tu kama kwa mdomo.
Midomo zilikuwa zimekauka. Tuna hata tunaweza ongea kitu ya kwanza sisi hatujaishikwa. Tumejipata tuko kwa tunaambiwa tunaenda kulala kwa jela. So hapo Nyahururu tukanunua ka soda na ka biscuit. At least tukasema at least hata kama tume maisha safari tunaenda na hii, najua at least tuko tutakuwa tuko safe. So acha saa hiyo acha tununue kitu tukule. Tukakula, si tukakata tiki tukaingia kwa gari, tukaanza safari sasa ya kwenda Nairobi. Yeah.
Yeah, sasa mkishafika Nairobi mkasikia afueni sasa.
Nairobi sasa si ndo hao mzee naye ilikuwa tu simu kila short time simu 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 juu hata tao tukifika ni first time hatujui tutashuka wapi. So akatuambia tu penye tu hiyo gari itasimama stage ya mwisho, kuna mahali palikuwa panaitwa Nyamakima. Hapo tu ikifika tu hivi kaeni tu hapo mpaka venye itafika. So tukaenda si hao tumeingia Nairobi, tuko excited, tujafika tao. Sisi hao gari ikafika mwisho Nyamakima, kila mtu akashuka. But si tulikuwa tu za tukae hapa, tukamwambia tumefika, akamwambia kaeni tu hapo nakuja. So after a short while tukaona anatoka, so ni mzee wangu namjua. Si nikamwona tu na distance, akakuja akafika kwa mlango, ndo tukashuka.
After kufika Nairobi tukafika kwa nyumba. Ndio at least tukapumua. Ile ya ma stress tulikuwa nazo ikaisha. Tukafeel sasa tuko free na at least tuko kwa mikono za wazazi.
Tulikula tu hivi, hata hatutaki sasa wa nyumbani wanajua tushafika. Stress si hatuna stress. Kulala.
Wewe inakufunza nini by the way?
Ilinifunza kitu. Kitu ya kwanza, tukisikia mtu anasema niko na kitu ama nataka nikupeleke mahali, inafaa ufuatilie ujue ni kitu gani unaenda na ni wapi penye unaenda. So ilinifunza hivyo, nikajua hivyo tangu hiyo siku sijai make mistake tena mpaka nifuatilie nijue naenda wapi na mtu gani mwenye naenda na mahali penye naenda pako safe.
Ndio utoke. Na wewe lesson.
Just the same same thing. Inafaa ukisikia ati kuna form, at least fikiria kwanza. Unafaa ujue unaenda wapi, alafu penye unaenda at least angalia kuko safe. Hata apart from kuko safe, kuna mtu at least anaweza kuokolea karibu. Alafu at the same time ni hiyo ni kitu hupata mwanaume juu si tulikuwa na hope tunaenda kupata kazi, so mpaka tungeipea try. Kama tungekosa kuipea try tena tungeona tu oh, tuliachanga chance ikaenda hivyo na kumbe. So si after tumefika hapo tukaona ugumu wake, tukalearn pia. So sasa hivi obviously mtu hawezi tutoa tu hivi hivi tunaenda kazi. FB najiita kama Bran Brayo, Bran B ya B alafu small R A N alafu Brayo, hivyo tu, as short as that.
Na wewe?
Social media niko FB najua wakisearch wakipa naitwa Madson Ombogo. Yeah.
Sawa sawa. Na mimi TikTok Nakoz 5, YouTube Nakoz TV, Facebook niko na page pale, tafuta Nakoz 5. Yeah, for more videos subscribe. Na pia kama kuna wasee wenye hawatujui, makosa ni yako man, waite wote wakuja wa subscribe, wa like na pia wa share kwa marafiki wao wengine pia.
Yeah. Kumbuka si wote tunakuwa kwa kusapotiana kila mahali. It's been my time, Nakoz TV. Adios.